Familia za waliopoteza wapendwa wao katika shambulizi la kigaidi katika Chuo Kikuu cha Garissa mwaka 2015 zinaweza kupumua baada ya mahakama ya Nairobi kuwapata na hatia washukiwa watatu.
Teknolojia imekuwa na mchango mkubwa katika kupembua pumba na ngano katika kesi hiyo, na kama anavyoarifu Brenda Wanga, upande wa mashtaka ulitegemea sana ushahidi kutoka kwa simu za washukiwa ambazo zilionyesha wazi uhusiano wa moja kwa moja kati yao na waliotekeleza mashambulizi hayo ya kinyama.
Mahakama ilijaa. Hakimu alieleza mazito waliopitia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Garissa mikononi mwa magaidi miaka 4 iliyopita.
What Evelyn and these other students went through is a horror, only God knows how they survived.
Milio ya risasi iliposita, watu 148, wengi wao wakiwa wanafunzi, walikuwa wameuawa. Washambuliaji wanne waliuawa katika makabiliano na polisi chuoni humo.
20 AK-47 magazines were also recovered from the attackers, as well as 713 rounds of live ammunition. There were also 1,929 spent cartridges collected from across the compound.
Vyombo vya usalama katika uchunguzi wake vilikubaliana kuwa shambulizi la aina hiyo lazima litekelezwe kwa ushirikiano na watu waliokuwa nje ya chuo. Hilo lilithibitika baada ya upelelezi kupata simu ya mmoja wa washambuliaji waliouawa, na katika kuchunguza ilibainika kuwa gaidi huyo alikuwa amewasiliana na washukiwa Mohamed Ali Abdikadir na Hassan Aden Hassan. Mshukiwa mwingine Rashid Charles Mberesero alipatikana mvunguni katika moja ya mabweni, na kwa kuwa si mwanafunzi alishindwa kufafanua alichokuwa akifanya chuoni humo wakati wa shambulizi hilo.
Alikuwa anasema yeye ni kamanda, yuko tayari kwa jihad, na yale maelezo yote ambayo yako pale yananionyesha kwamba kweli yeye alikuwa mshiriki mkuu katika kitendo hiki.
Washukiwa watatu wamepatikana na hatia ya kushirikiana na magaidi kutekeleza ugaidi pamoja na kuwa wanachama wa kundi la kigaidi. Mahakama inatarajiwa kutoa hukumu tarehe 3 mwezi ujao, na kwa mujibu wa sheria washukiwa huenda wakafungwa miaka 20 au maisha gerezani. Koti itasikiza kauli za familia za waathiriwa kabla ya kutoa hukumu. Brenda Wanga, NTV.